Haya, kumepambazuka tena, anasema na makucha yake.
Na makucha yake.
Instagram kunapendeza, social media naweza kusema kwa asilimia kubwa kama ilivyo ada, mambo waga yapoi. Huku mambo yanakuwa ni mengi, muda ni
Mchache sana.
yeah. Sasa watu wengi nadhani walikuwa wanasubiri sana kuisikia, kumfahamu King Bae, huyu mpenzi ambaye Zari amekuwa siku zote akimzungumzia kwamba anaye jamaa analeta maua, analeta vitu vingine mbalimbali, na ameshatangazia kwamba ni ndoa inakuja very soon.
Yeah.
Umeona shemeji yetu.
Jamani, shemeji yetu, sio maana yake? Shemeji yetu.
Sio shemeji wa Waganda?
Mtu wa sasa kwani timu Zari pia sipo Bongo hapa? Kwa hiyo mimi sio timu Zari, lakini tuko pamoja na timu Zari, vitu kama hivyo.
Okay, sawa. Tuseme anaweza kawa ni shemeji kwa sababu Zari vile vile ni kama Mtanzania kwa sababu ana damu yetu ya Kitanzania kule.
Yeah, kabisa. Yeah, kabisa. Ana watoto wetu kule wawili kabisa.
Si ndio? Sawa. Huyu King Bae ambaye watu wamekuwa siku zote wakijiuliza ni yupi kwa sababu hajawahi kumuonesha sura. But finally, mbali na sura, hatujawahi kumsikia hata sauti.
Kabisa yani.
Lakini finally leo ameweza kuona video ambazo zina trend kwa sasa hivi social media za Zari The Bosslady akiwa na King Bae kwenye gari na wanaambiana maneno fulani hivi.
Kabisa, kwa hiyo Nyama anaongea.
Maneno mazito.
Mimi nilichogundua kitu kimoja, Zari anaamua yani kumuonyesha pole pole, kumuonyesha King Bae. Kwa mfano juzi kati ana post labda jamaa amemshika mkono tu, umeona, au kofia na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi tumesikia sauti. Sasa anakuja kwa njia ya pole pole kabla kumuona sura.
Sasa hivi tumebakisha sura tu kuona sura.
Sasa hivi sura tu, mikono shaona, umeona, sauti tumesikia.
Okay, umemsikia King Bae. Unafikiri labda ni mtu wa aina gani kwa sauti ulivyoisikia na the way jamaa anavyoongea?
Mtu fulani hivi yani, kama Marekani fulani wale wauni wauni yani, mtu fulani hivi yani, muuni fulani, Sasa so muuni nini?
Okay.
Yani kama Marekani fulani hivi.
Yaani ni wale wanaume ambao ni vijana wajanja. Umeona eh?
Wajanja yani mtu.
Labda President Baby Sky. King Bae umemsikia? Tuambie labda unamuonaje baada ya kumsikia King Bae?
Kupitia sauti tu ile yani.
Kusikia sauti ya King Bae.
Sijamsikia bado.
Basi njoo tukusikilizishe afu tuambie umemsikiaje King Bae. Eh?
Mtu fulani kama
Nadhani umeshasikia sauti yake bwana.
Sijamsikia bado.
Hujamsikia? Hebu ngoja tukusikilizishe hapa.
yeah, kabisa.
Tukusikilizishe hapa usijali.
Ila jamaa anaonekana na mapenzi ya dhati kweli yani.
What?
It's like I don't wake up in front of you every day.
Where do you wake up from?
Eh?
In front of you, but it's new every time I see you.
Nasikia muuni huyo.
I like that.
Hey, babe, I love you so much, okay?
What?
Huyo.
Mm-hmm.
You're the most beautiful woman in the African continent.
Mm-hmm.
Me love you long time.
Sikia muuni huyo.
Baby, kwagala nyo.
Mm-hmm.
Hicho kiganda hapo kimepigwa.
Mambo hayo.
Hicho ni kiganda wa garaje.
Hatari sana. Jamaa Marekani huyu jamaa.
Hebu tuwasikilize tena watazamaji wasikie vizuri. Labda hawajasikia.
Like I don't wake up in front of you every day.
Silence please.
Where do you wake up from?
In front of
Ngoja tuanze tu watu wasikie vizuri. Haya, let's go.
there.
Mm-hmm. What?
It's like I don't wake up in front of you every day.
Where do you wake up from?
It's like what?
In front of you, but it's new every time I see you.
Like I don't wake up in front of you every day.
I like that.
Hey, babe, I love you so much, okay?
What? Mm-hmm.
You're the most beautiful woman in the African continent.
Hatari.
Me love you long time. Baby, kwagala nyo.
Mm-hmm. Oh my days.
Haya, huyu bwana ndo King Bae. Umemsikia President kwa mara ya kwanza, nadhani leo unaisikia sauti yake. Tuambie, kwa sababu jamaa mwana anakuambia Zari ni the most beautiful woman katika bara zima la
On the continent. African.
Bara zima.
Afrika. Yani hakuna mwanamke kama Zari, kwa maneno ya King Bae anayomwambia Zari, Afrika nzima.
Hatari.
Sijui hata, yani nashinda nisemeje.
Sema.
Okay, tuambie mtazamo wako ni nini King Bae?
Tulia. President tuambie kwanza.
Ah, sawa.
Baby Sky tuambie, wewe umemsikia King Bae. Umeona? Wewe unamzungumziaje?
Mimi nimesikia unajua mtu akiwa anaongea unaweza pia ukajua na karakta yake.
Yeah. Ah, wewe karakta ya King Bae unaona moja.
Matatu kama yote pengine mwilini.
Inaweza ikawa. Nakumbuka msemo wa nani wa fundi Bisho Godfrey, alisema tuto nani alikuwa ameanza mguu, mkono, nini, sasa hivi sauti.
Godi. Sasa hivi sauti bado sura sasa.
Sauti. Bado sura tu.
Kitakachofuata sura.
Yeah.
Tutamjua tu King Bae soon.
Okay.
Yeah, na sauti hiyo inaonekana nani Zari anadekezwa haswa.
So anaambia Wagalanyo.
Kabisa.
Wagalanyo ni Kiganda eh?
Yani kama nakupenda sijui I love you
Yeah, I love you.
I love you.
Kama yeah.
vitu kama kafundishwa jamaa Kiganda.
Bwana sio mchezo.
Jamaa sio Marekani kweli huyo?
Anakwambia it's like I don't wake up in front of you every day.
Hatari.
Kumbe anaonekana jamaa analala sana pale kwa Chibu eh?
Sasa
Jamaa anaonekana analala sana pale mjengoni kwa Chibu.
Sasa kwa nini kwa mama?
Kwa Zari na anapokaa Zari.
Kwa mama lazima alale.
Da, ila Zari kiboko.
Eh?
Yeah, by the way unajua mimi nafurahi kuona Mama Tiffah na enjoy mapenzi yake na mnyama huyo.
Anaonekana ni mtu fulani msela msela sana eh.
Okay, na ndio hicho nilikuwa nataka nikisikie kwako. Unafikiri labda King Bae kwa kumsikia sauti yake ni mtu wa aina gani? Swag zake na anavyoongea.
Swag zake, yeah, ana swag, anaonekana ana swag.
Yeah. Mnyamwezi fulani hivyo kupoa yani.
Mnyamwezi fulani, alafu ana kama anaonekana msela sela fulani hivi, sijui nisemeje, unajua. Lakini
Au mfano mzuri wale maamuzi ya Kimarekani yale.
Yeah.
Wale washikaji wale maniga yale. Kina Billy Blanks, watu hatari.
Of course jamaa inaonekana ukimsikiliza sauti yake vizuri ni mtu fulani ambaye naweza kusema ni kama nilivyosema kijana mara ya kwanza ni kijana mjanja, kwa maana ya kwamba yani
Mjanja.
Janja.
kibongobongo ningesema Mnyamwezi, unaelewa, mtu fulani hivi yani wa kupoa, umeona?
Alafu huyu atakuwa na bonge la para na madevu kama yote. Atakuwa na kipara na ndevu kama zote.
That's
Kwani picha si tumeonyesha tuna zile picha nyingine?
Sasa anavaa kofia.
Lakini mbona alikuwa na madevu? Alikuwa na madevu.
Sasa
Mbona unaona kimdomo kilikuwa kimeonyeshwa pale.
basi anajipara, ana kipara. Ana matatu kama yote.
Zari, hebu tuonyeshe huyo King Bae tumuone.
Sauti nzito ya King Bae, umesikia sauti?
Jamaa, sauti nimesikia.
Ha?
Manake watu ila mi ninachosema anaweza akamwonyesha, lakini bora tu awaishilizie hapo hapo kwenye sauti.
Watu wasubiri kuona sura.
Wasione sura.
Waachie maoni.
Awaishilizie tu hapo hapo kwenye sauti. Ila
Mimi nadhani baada ya sauti hii inakuja sura. Kwa sababu ameamua mpaka kuongea jamaa na kuonyesha kabisa jinsi gani anamkubali Mama T. Kwa hiyo ni mapenzi ambayo kiukweli yako moto kweli kweli yani.
Unajua wanasema wanawake hakuna kitu wanapenda kama kusifiwa na mwanaume wake, umeona?
Kabisa.
Na anachokifanya King Bae ukimsikiliza, mbali na zile zawadi ambazo Zari amekuwa akituonesha, like ampelekewa maua, mara maua yamevilingishwa hela, umeona mambo kama yote, mambo yamekuwa ni mengi mengi sana.
Mambo mengi.
Jamaa anamwambia kwamba wewe ni mwanamke mzuri zaidi Afrika, katika bara zima la Afrika hakuna mwanamke kama wewe.
Barani. Kwa hiyo watoto wote hajawaona kama yule.
Yeah, sasa unaweza kaona jinsi gani Zari ana feel comfortable kuwa na jamaa, anaona kabisa yupo sehemu salama, na ukimsikia jamaa ni kama gentleman, unajua sauti ya mwanaume ambaye kidogo yeah, ni mwanaume ambaye anajielewa, yuko kamili, umeelewa?
Yeah. Kweli hatari. Basi
Sauti tu ile kwa mtoto wa kike lazima, ndio maana unaona kabisa Zari yuko comfortable, ana feel yuko sehemu salama, unajua zile.
akacheka. Yeah.
Yeah.
Zari akacheka sana yani.
Yeah.
Na nadhani hili watu wengi watakuwa na mtazamo tofauti. Kila mtu atakuwa na mzungumza anavyojua baada ya kusikia sauti kwamba ni mtu aina gani, atakuwaje na vitu kama hivyo. Lakini jamaa anaonekana mtu fulani hivi ambaye yani unajua zile ajali yani, mtu fulani mwenye mapenzi, afu unajua wauni wanapenda sana.
Yeah.
Yani wauni wanapenda kinoma yani.
Wanasema muni akipenda kapenda kweli yani.
Kapenda kweli. Kwa hiyo sasa
Na ukimzingua anaondoka mazima.
ndio maana Mama T yani pale katulia kweli kweli yani, Mama T haelewi yani.
inaweza ikawa ni kwa picha ambazo amekuwa akituonyesha inaonekana ni mtu mzima fulani hivi, lakini sema anakuwa na swaga zile za Kinyamwezi.
So kumbe za Kinyamwezi kidogo.
Unaona?
Kwa hiyo ina maana jamaa ili mlipuko ama shutuma hizi za Diamond hazijamiumbisha.
Jamaa sikapenda.
Umeona? Yani bado hazijamiumbisha kwa sababu ukiangalia ni watu ambao like hakuna kama kitu kilichotokea. Umeona eh?
Na kweli usikute umwamba ujamaa usikute anafanya hivi ili kuonyesha watu kwamba sisi huko hatujali.
Anachezea mapenzi wewe.
Na wala mimi mwenyewe kama baba mjengo sasa hivi sijali pia yani.
Yeah.
Nampenda kama kawaida Mama T. Ndio maana jamaa pia anaamua kuwa hivyo yani, kuzungumza nini, kuonyesha mapenzi ya dhati kwa Zari.
Lakini sasa turudi kwenye uhalisia. Huyu jamaa ukimsikiliza ni type ya watu ambao ni waoaji kwa maana ya husband material.
Wanavyoongea.
Hilo swali gumu.
Ha?
Inawezekana kwa sababu unajua mtu hawezi kumjaji kwa kuzungumza.
Yeah.
Inawezekana jamaa kweli yani kashaamua na maandalizi yameanza.
Sasa kwa swali lako hilo mi naweza nikasema kwamba sio Kwa sababu sasa hivi tuko kwenye countdown.
Countdown inaendelea.
Inaendelea countdown. Kwa hiyo tunasubiria hiyo siku, kwa sababu kama countdown ilishaanza. Kwa hiyo which means ni muoaji. Kwa hiyo yeah, kwa hiyo sioni kama kuna sijui kuna kitu ambacho kutokana na vile alivyoongea unaweza ukasema kwamba eti sio muoaji.
Au
No.
Au nyuma tukaongee.
Mbona waoaji wanakuwaga waoaji tu. Unaweza ukawa muuni mvuta bangi lakini unashangaa naoa. Lakini huyu ni mwanaume ambaye anaonyesha anampenda Zari na hajali kwa lolote maneno ya watu na nini, na the countdown continues.
Yeah.
By the way, si Zari si mtoto mzuri.
Yes, yeah, according to him kwamba ni the most beautiful woman, unaona, in the whole continent,
Mtoto mzuri. Bonge
Umeona, sio mchezo.
African continent.
la sifa hilo, bonge la sifa hilo.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anamkubali mwanamke wake, na ndivyo wanaume wanapaswa kufanya.
Hivi ina maana na Zari amempita kweli mke wako Chris kwa kauli ya King
Sasa
Huyu
Bae?
mimi sina mke, mimi sina mke bwana.
naye.
Guys, mmemsikia King Bae hapo. Tuambieni kwa sababu ndo kwa mara ya kwanza pengine tunaisikia sauti yake. Hatujaisikia zaidi ya kuona picha za mikono na ameziba sura na kofia na vitu vingine kama hivyo hapo.
Hivyo, yeah. Kweli.
Na jumbe ama vile vitu ambavyo alikuwa anavipeleka ndo hivyo tu.
Don.
Ila yeye kama yeye hatujamuona, leo tumeweza kumsikia finally, na yeye ameweza kuongea kwamba Zari ni mwanamke mrembo kuliko warembo wote Afrika.
Oh, yeah. I love you baby.
Yeah.
Tayari.
Wagalanyo.
Wagalanyo.
Okay, sasa share mtazamo wako hapo kwenye sehemu ya comments and then usahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.